Na kiukweli hii shamra shamra hii tukienda nayo mpaka 2025 kutafuta kura za Mama Samia, hakuna atakayebaki huko, si ndio? Nione mikono juu ya ngapi wananiahidi hilo? Wangapi wananiahidi? Vijana oye! Lengo na dhumuni kubwa kama nilivyotangulia kusema ni kutanguliza na kulipa shukrani kubwa zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo yetu, si ndio maana yake? Yaani ukitoka hapa pamoja na fursa mlizozipata pamoja na michango na elimu nzuri mlioipata kwenye maeneo yenu mnayokwenda, nendeni mkaimarishe kura za Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi wameahidi watafanya hivyo? Mimi siku yangu ya leo niwaambie ukweli, mtakachonifurahisha mimi, mtakachonipa mimi kama mbunge na kijana mwenzenu, kama nilivyosema toka asubuhi, ni kupita huko mlipo. Nikitakapopita nisikie vijana nyinyi mnamsemea vizuri mama yetu. Nani kama mama? Hasa tukitambua vijana wewe, tukitambua sisi wote ni zao la mama, si ndio? Wote tumetoka kwenye tumbo la mama, si ndio? Na mama ametujalia na anaupiga mwingi leo. Ninaomba mtakapokwenda mkamsemee vizuri kwenye maeneo yenu. Hili ndio ombi langu na ndio deni ninalowaombeni. Hata kama tutasahau mengine, lakini hili la kusemea mazuri kwenye maeneo yenu, mtakuwa mmemlipa mama huyu, mtakuwa mmemlipa mbunge kijana wenu, lakini mtakuwa mmefanya jambo zuri la kishujaa la kulipa shukrani na fadhila kwa mtu anayefanya mazuri. Nimewaambia na narudia kuambia, hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye maeneo yenu. Kata zote mlizokuja hapa kwa miaka mitatu hatumdai mama. Natambua changamoto zipo, haziwezi kuisha ndani ya miaka mitatu, lakini angalau hayo mazuri yaliyofanyika aliyofanya kwa miaka mitatu, mengine tumeyaomba kwa miaka 20. Nendeni mkamsemee, nendeni mtangulie kifua mbele, jengeni hoja mitaani na mnapokaa kwenye vijiwe kwamba jamani, haya mengine yalikuwa yameshindikana kwa miaka 40 ya uhuru. Vijana oye, haya mengine yalikuwa yameshindikana kwa miaka 60 ya uhuru, lakini yalikuwa yameshindikana toka Rorya imeanzishwa. Leo mama ameyafanya ndani ya miaka mitatu. Nani kama mama? Nendeni kifua mbele. Mimi ni mbunge wenu na ni kijana wenu, nawaambia ukweli. Natembea maeneo mengi, naona miradi ya maendeleo katika miaka mitatu kwenye mkoa huu. Niwaambie, katika watu tuliopendelewa, pamoja na kwamba wengi walikuwa wanasema Rorya haifahamiki, katika watu tuliopendelewa hasa kwenye miradi iliyokuwa imesimama ni sisi watu wa Rorya. Hayawezi akaisha yote kwa miaka mitatu, kwa sababu hata sisi wote tulioko huku, ndugu zangu, tumezaliwa tumeyakuta wazee wetu wanayaomba na hayafanyiki. Vijana oye, narudia haya yanayosemwa, sisi, mimi mbunge wenu na nyinyi, tumezaliwa tumekuta wazee wanayaomba. Leo miaka mitatu yamefanyika. Nani kama mama? Tumekuta tunaomba daraja la Mto Mole na Mto wa Maya, wameomba miaka 60 huu, wameomba miaka 40, miaka mitatu ya mama tumegonga madaraja mawili. Tumezaliwa sisi kama vijana humu ndani, pamoja na wazee wetu walikuwepo, tulikuta daraja dogo tu la kufika, watu wako waki pale, watu walikuwa wanakufa, waliokuwa wanakufa ni mama zetu, wazee na watoto pale, hawana uhakika wa kuvuka. Mama akajenga pale kivuko ndani ya miaka mitatu. Tumezaliwa miaka 60 ya uhuru, ndugu zangu wananchi, ndugu zangu vijana wenzangu, miaka 40 nyuma huko Rorya imeanzishwa zaidi ya toka 2007. Watu wa Roche na watu wa Kitembe walikuwa wanaomba daraja la kuwavusha kuwaunganisha kata mbili. Sisi hatujazaliwa, mama kayafanya kwa miaka mitatu. Piga makofi. Hapa Shirazi hapa mmetupa uongozi, mimi na waheshimiwa madiwani hapa ndani, hapa tulipo Mkoma hapa. Hawakuwa na maji, walikuwa wamekata matumaini watu wa Mkoma hapa, hawakuhitaji chama. Ndani ya miaka mitatu mama amewagonga maji, wanaoga maji safi. Mama Samia oye! Tumezaliwa tumekuta tunachangishwa fedha ujenzi wa sekondari mbalimbali, wazazi wetu wanachanga, sisi vijana tunachanga. Mama ndani ya miaka mitatu kila kata ina sekondari na madarasa kibao. Leo hii kwa miaka mitatu, vijana wenzangu, Tumejenga shule 9 ndani ya wilaya hii kwa mikono na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais. Piga makofi mengi sana. Na shule hizi ni mpya mpya kabisa, zimejengwa kwenye mtawanyiko wa tarafa zote bila kupendelea. Kazi kubwa imefanywa na Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, leo ninapozungumza na nyinyi, tuna mradi wa maji pale Majengwa bilioni 132. Mkoa mzima wa Mara hakuna mradi wenye fedha nyingi kama mama leo kwa mradi kutoka Nyamagare kwenda mpaka Tarime, na wilaya nzima inanufaika na mradi ule. Pigeni mama makofi. Mama Samia oye! Vituo vya afya ndani ya miaka miwili. Toka historia tulikuwa na vituo vya afya vitatu. Mama ndani ya miaka yake miwili amewagonga kituo cha afya Nyamagare, amewagonga watu walioiba pale hapo kituo cha afya, na kinakuja kingine. Pigeni mama makofi mengi sana. Tukisema tutaje miradi kwenye maeneo yenu ambayo imetekelezwa na fedha za serikali, mama amejitoa, mama ametupambania sana sisi watu wa Rorya. Ndio maana mnaponipa fadhila, mnaponishangilia maeneo mnayopita, nafarijika kwa sababu najua mwana mama ananisikia naposema ndani ya bunge na anaelekeza, na fedha zinakuja nyingi na bado zingine zinaendelea kuja na kuja na kuja. Niwaombe mnapokwenda kwenye maeneo yenu, tuache itikadi za chama. Nimekuwa nikiwaambia vijana, tulichokuwa tunahitaji sisi ni maendeleo. Tulitaka maendeleo bila kujali itikadi za vyama vyetu. Tulitaka uthubutu wa mtu wa kutuonyesha njia ya kupita, kwamba tuachane na ile utaratibu wa gonya, tuanze kuzungumza namna ya kupata maendeleo kwenye maeneo yetu.